Taarifa maalum ya maendeleo tuliofikia. Mmesikia habari za kuanzishwa kwa chuo mahali hapa na kwenye mtandao, na kwa taarifa ni kwamba chuo kimeanza toka Jumatatu. Wanafunzi wameanza tarehe 23, wa kwenye mtandao wako 26, na wale wanaosomea mahali hapa wako 69. Jumla ni kama 97. Kama una shauku ya kujiunga na chuo hiki, ninaomba ulipie ada leo hii hii, ujisajili leo hii hii, kesho uingie darasani. Usije kesho, lipia leo ada, elewana na msajili, hata kama hela iko benki kwamba itaichukua kesho, lakini kwa maana ujisajili leo, uanze kesho darasani. Ndio nafasi yako ya pekee. Sasa ninataka kuwaonyesha kwamba chuo kipo, sio hewa, ni halisi. Ni watambue baadhi ya wahusika katika management ya chuo. Tumejipanga kama unavyotuona. Nipe. Chuo chetu kinajulikana kwa jina la Talents and Moral Leadership College, kwa maana ya chuo cha vipaji na uongozi, na tumeanza na programu ya ngazi ya cheti kwa maana ya kozi ya Biblia na Theolojia, na pia tumeanza na idadi ya wanafunzi kama ulivyosema 97 kwenye mtandao, lakini pia na kwenye madarasa ya hapa katika mazingira ya BCIC. Sasa management ya chuo, tukiacha mimi ambaye ndio muasisi wake, tuna mkuu wake ambaye hayuko hapa wa chuo, ila atakuwepo labda Jumapili ijayo kusalimia. Anaitwa Profesa Simon Vomo, yuko Arusha, na hapa yupo kaimu wake wa mkuu wa chuo ni Mrs. Agata Maliwanga, na ambaye leo ni mara ya kwanza kuwepo rasmi katika mazingira haya. Halafu na aliye kulia kwake ni Julius Maliwanga, ni mchungaji lakini ndio mshauri wa wanafunzi wa chuo na mwalimu. Halafu Askofu Rwezaura yeye ni mwalimu wa chuo lakini pia ndiye mdhibiti wa maudhui katika mtandao wetu, kwa sababu kuna viwango vinatakiwa kuzingatiwa vya kimtandao. Yeye ndio mdhibiti wa mtandao huo na mwalimu pia mzuri tu, mnamfahamu, lakini amejaliwa vipawa vingi. Hapa kushoto kwangu ni Mr. Lusekelo, yeye ni mhasibu, na yuko Gloria ambaye haupo hapa sasa hivi, alikuwa na harusi ya binti yake au mdogo wake, mtoto wake nadhani kakesha huko. Yeye ni msajili wa wanafunzi wa chuo. Hiyo ndio kwa sasa hivi ni management ya chuo, na wote hao usiwaone. Dr. Yasinta yuko wapi? Chuo chetu kina sura mbili. Sura ya kwanza ni chuo cha mtandaoni, na kwenye mtandao ule una dereva wake anayeuendesha kitaalamu, ambao wanafunzi wakikwama, wakiingia tu wakapotelea humo, kuna wa kuwasaidia kuonyesha njia, ambaye yeye ndiye ni mtaalamu wa matumizi ya mtandao wenyewe.
Anayewaongoza Mchungaji Dennis. Njoo huku akuone. Kwa hiyo hii ndio management ya chuo, na bado wengine hawapo sasa, lakini kwa leo ndio hawa nawatambulisha kwenu na.